Tumekutana naye baada ya muda mrefu kidogo, ametokea Kenya. Tour zimekuwa ni nyingi, collab zimekuwa ni nyingi, pia ngoma mpya ni nyingi, package ya kutosha sana. Badi sasa hivi tukikuona tunakuita Baba Amara bwana.
Ah, nakubali.
Amara, anaendeleaje?
Iko poa sana, namshukuru Mungu.
Umetoka Kenya, tumeona kila ambacho kimefanyika kule, mapokezi ya kibabe kweli kweli.
Yeah. Kweli.
Marioo sasa hivi upo kwenye level nyingine sasa.
Kweli kweli kabisa, nashukuru.
Ulienda kufanya nini kule Kenya?
Ku connect tu na wadau. Kama hivyo media tour na production, unajua naandaa album yangu. Hata nilivyokuwa nataka kutoa The Kid You Know, nilienda pia Kenya nikakaa, tukapiga na ile na Jovio lile Mia Mall na nini na baadhi ya ngoma ngoma nyingine. Hivyo mimi nikitoa album lazima nisafiri. Kuna sehemu naenda kubadilisha upepo na naweza kupata, nafanikiwa pia kupata sound tofauti tofauti. Kwa hiyo nashukuru Mungu nifanikiwa kwenda Kenya, nifanya media tour, nimekutana na wadau na nimefanya production pia. Ngoma mbili tatu. Nashukuru kama nimerudi salama sana. Yes.
Nimeona kuna video ambayo ulikuwa na Bien, obviously mtakuwa mmefanya ngoma. Kwa nini ilikuwa ni Bien kwa haraka haraka yani?
Bien ni kwanza ni msanii ambaye ninamkubali zaidi.
Sure.
Yes, lakini hata kwenye The Kid You Know tuliplan awepo na tulitengeneza ngoma, lakini mimi ndo sikuiweka. Nilipochekecha nikaona, oh, ngoma hii. Lakini nashukuru Mungu this time tumefanikiwa pia kupata kitu kingine kizuri ambacho naamini kwamba tukikitoa hapa itakuwa noma.
Yeah.
Yeah.
Sawa, kuna mtu ambaye anajiuliza Marioo baada ya kuwa baba kuna vitu vingi sana vimebadilika. Marioo amekuwa sana akili, hata kazi ambazo anazifanya pia zimekuwa branded, yani sio mchezo.
Yeah.
Hongera sana kwa hilo, lakini ni siri gani ambayo ilikufanya wewe uweze kutune in sasa hivi umekuwa mtu mwingine, Omari mwingine sasa hivi?
Yeah, kweli nashukuru. Kwa sababu nipo kwa ajili ya kusustain, kwa sababu ya kumaintain. Kwa hiyo siwezi kufanya the same. Lazima nitafute njia ya hata wewe kwa macho yako tu naamini kabisa kwamba huu ni ukuaji. Ndio kitu tunachokifanya, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mipango inakuwa matumizi.
Yeah.
Yeah.
Mipango matumizi.
Yeah, mipango inakuwa matumizi.
Sio mchezo.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo budget ambazo ulikuwa unatumiaga zamani sasa hivi zimeongezeka kwa kiasi kikubwa.
Of course tuko huko, lakini kauli yangu haimaanishi hivyo. Yaani kwamba tunachokipanga kinafanikiwa kwa uwezo wa Allah. Lakini tunakuwa tunafanya vitu vingi tofauti tofauti, kwa hiyo tunafanya investment tofauti pia. Ukiona watu wanaendelea kuwepo maana yake vitu vimezidi. Yaani mtu ukiendelea ku maintain maana yake utendaji wako umeboresha, umezidi maradufu, investment hivyo hivyo, creativity hivyo hivyo. Ndio maana leo niko hapa.
Yeah. Sure.
Yes.
Hongera sana kwenye Starter EP ya Alikiba, nimeona pia collab yako imo mle ndani.
Tumetia alama mule. Yeah.
Kuna watu wanasema Marioo na Alikiba mbona unakuwa ni mwendelezo wa collab? Nani ambaye huwa anamtafuta sana mwenzake kwenye kufanya hizi kazi?
Kusema kweli nashukuru kwa sababu Kiba amekuwa mtu mwenye upendo sana juu yangu, na mimi pia nampenda na namkubali. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunakutana na yeye ni mtu anapenda muziki kuliko chochote. So tunapokutana vibe ile bado ngoma. Na nashukuru tuna kama hivyo katoto tumetoa ngoma. Ngoma kutoka ngoma kina kimzee kama bana hii ngoma wewe unaona tu ya zamani. Of course mimi wanapenda vitu vipya mara nyingi. Kwa mara nyingi sana kwa mfano labda kama labda 225 tuna ngoma nimerekodi mwaka juzi. Kama hakuna matata ni ngoma ambayo nimerekodi mwezi ujao nimetoa. Ndio mara nyingi vitu ambavyo navipenda. Lakini I mean prove wrong pia, ngoma yani EP imetoka na ni moja kati ya ngoma zimefaa poa sana. Yes.
Sawa. By the way, hongera. Tumemwona Stanley. By the way, from Tabata to Bad Nation sio kitu rahisi unajua. Ana zari kubwa sana. Namna ambavyo umemtambulisha kidogo, sisi kama wanahabari tumekuwa surprise. Tungetegemea kuna launch dogo katoa ngoma, international collaboration, lakini ukampa pande, lakini and then kimya, umemute. Behind ya mute yake kuna nini hapa Badi?
Kwanza tumetoa ngoma ya pamoja, nimefanya tofauti, tumefanya hiyo ngoma, nimemshirikisha yeye na ndio kana nimetamani iwe tofauti hivyo, na swali lako nimeuliza nimependa kwa sababu umeona nini ambacho nimekuwa nime target. Lakini sasa Stan tayari anakaribia album, lakini sidhani kama ataanza na album, anaweza akatoa EP na iko tayari, lakini sasa hivi tumetoa kwanza 225 tuna push na bado official video itatoka, na ratiba yangu iko kama ifuatavyo. Nilitoka Kenya, kuna sound nimefanya pia na wasanii wa Kenya. Kwa pamoja sisi kama East Africa nataka nitoa video na Stan, alafu nitatoa ngoma nyingine Stan kibao chake. Kwa sasa hivi Stan anasimama kwenye 225, tunasaidiana kupush kama kawa, kwa sababu sisi ni maskini. Tunajaribu tuna push hivyo hivyo na tuna Imekuwa kubwa, watu wamepokea vizuri, Verse Sense wamependa sauti yake. Kwa hiyo kimsingi kwa malengo yetu tumefanikiwa 100%. Nilikuwa nataka watu wajue msanii wangu ana uwezo gani, hata kisha katika ngoma anaweza katumia vipi message yake. Kwa hiyo tukashaamini kwamba huyu dogo ni noma. Kwa ngoma yake peke yake, atakuja na EP yake, na naamini kwamba watu watampokea kwa sababu Watanzania wanapenda kusupport talent na Stance ako na talent kubwa.
Sawa, mimi naamini umekaa na Alikiba, Diamond, Harmonize, wote brother zako hao wana record label. Wanajua mititi ambayo wamekutana nayo ni mizito. Walikupa ushauri gani na umejiandaa mikataba gani? Maana hata Hamo katoka kule kwa Diamond, tumesikia mikiki wa kina Kilo, kina Chidi. This time Marioo, kwenye ukubwa wako, ufalme wako, umetutambulishia msanii which ilikuwa surprise, hatukutegemea kwa urahisi hivyo. Umejiandaa vipi? Na tunafahamu wewe sio mtu wa kujibizana jibizana kwenye mitandao. Je, utaweza mikiki ya msanii anataka kutoka na mikataba, umeendelea mazingira gani?
Hiyo vitu vinatokea tu kama coincidence, wazungu wanakwambia. Sio vitu ambavyo wameplan. Hata kipindi ambacho hao wanaanza hawakuwa wamepanga kwamba bana tutaachana, unaelewa vizuri. Hata sisi pia tumeanza hivi, lakini sasa hivi sasa tunachoangalia ni kuweza kupush tufikie malengo. Hatufikiri sana kuhusu nini na nini. Of course tuko na mikataba ambayo inasimamia na haki za management, na kwa stance ninavyomuona naamini kwamba tutafika mbali zaidi kama itakuwa
Labda kukazia hapo, tumeona wasanii wengi hata Nigeria, nchi ambazo zimetangulia, huwa hawapi wasanii wao airtime. Nakuta Marioo, mashabiki wanakudai kusikia ngoma zako. At the same time biashara yako pia unataka isimame, watu wamsikie biashara yako. Unakuwa unashindwa kujigawanya, aende msanii ama uende wewe. Kwa kweli tutegemee nini? Mtakuwa mnatoaje ngoma mfumo wenu? Kwa sababu kuna wasanii pia wametambulishwa, hatuwasikii kwa sababu bosi anatoa sana nyimbo kuliko hata biashara yake.
kweli. Hiyo kwa kimsingi nitajipa first priority kwa sababu ni mimi, naelewa vizuri, lakini Stance ni kijana ambaye niko naye sasa hivi takriban mwaka wa 4, unaelewa vizuri. Yuko nyumbani pale na ameona vijana wenzake wanakuja kina Loni Bwai na ngoma anapitia vesi wanaondoka, huyu anaondoka, so moko na unaelewa vizuri. Situation zote hizo kazishuhudia, unaelewa. Mwisho siku kushirikiana tuko pamoja, kuweka effort, kuweka jitihada, investment pia na yeye aweze kwenda. Mimi bado napambana pia. Sasa nimemtengenezea timu yake nzuri tu kubwa na management yake na watu wake watafanya kazi, unaelewa vizuri. Na yeye mwenyewe kanuni anaijua. Sheria namba 50, bend for bend, anaelewa kabisa kwamba wewe pambana. Mimi nataka nipitishe kwamba bana hii sasa hivi hii inafaa kwenda kwa watu, iende tarehe ngapi, hapa tutafanya hivi na hivi, tupeane time hivi na hivi tuondoke, afanye hiyo kitu. Hayo mambo kama wanatarajia kwamba tuone kama ndo bamba tu bamba namna hiyo. Bro, sababu mimi mwenyewe ndo kwanza nimeanza muziki bro. Yaani ndo kwanza nimezaliwa. So yeye ana management yake, ana nini, ana kila kitu.
Unatisha watu wote.
Ngoma zake zitatoka vizuri na mimi tutampokea kwa sababu ngoma kali. Binafsi nyinyi mnanijua, heshima yangu kwenye game ni kutoa mfululizo wa hits, ndio?
Kubwa sana.
Kwa hiyo hatuwezi tukamwacha kijana apotee. Na yeye atatoa hits song, lakini mashabiki ndo wataamua.
Okay.
Mungu akimjalia uwezo wa kuendelea kufanya pumzi na kila kitu, yeye atafanya, tutapush, tutapeleka. Na mimi pia kwa upande wangu nitaendelea kwenda kwa sababu ndo kwanza nimeanza muziki.
Yeah, sure.